Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kuwa hajazungumza bado na rais wa Urusi Vladimir PUTIN, lakini kuna uwezekano kwamba watazungumza hivi karibuni. Trump alieleza hayo katika mahojiano yake na NBC News Alhamisi hii, akisema kuwa amewasiliana na viongozi takriban 70 wa nchi mbalimbali duniani tangu ushindi wake katika uchaguzi, lakini PUTIN hakuwa miongoni mwao. Hata hivyo, Trump aliongeza, "Nadhani tutazungumza." Mapema Alhamisi, PUTIN alikuwa akizungumza katika mkutano wa Valdai International Discussion Club katika mji wa Sochi, kusini mwa Urusi, ambapo alimpongeza Trump kwa ushindi wake na kueleza kuwa yuko tayari kwa simu kutoka kwa rais mteule wa Marekani. "Haitakuwa chini yangu kumpigia simu mwenyewe," PUTIN alisema, akionyesha nia yake ya kuwa na mazungumzo. Katika mazungumzo ya simu na NBC News, Trump pia alieleza kuwa alizungumza na Rais Joe Biden kwa simu na wamekubaliana kukutana kwa chakula cha mchana hivi karibuni. Trump alieleza kuwa mazungumzo yake na Biden na makamu wa rais Kamala Harris yalikuwa mazungumzo mazuri yenye heshima kwa pande zote. Alisema Harris alionyesha nia ya kuhakikisha mchakato wa mpito unakuwa wa amani, jambo ambalo Trump alisema anakubaliana nalo. Trump pia alithibitisha kuwa alizungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Akiongea kwa mara nyingine kuhusu sera ya uhamiaji, Trump alirudia tena mpango wake wa urudishaji kwa wingi wahamiaji haramu, na alipoulizwa gharama ya operesheni hiyo alisema sio swala la bei, kwa kweli hatuna budi la kufanya hivyo. Katika mahojiano hayo na NBC, ambayo ni mahojiano yake ya kwanza na vyombo vya habari tangu ushindi wake, Trump aliongeza kuwa sera yake ya uhamiaji ilikuwa moja ya sababu kuu za ushindi wake. "Lazima tuimarishe mipaka yetu na kuifanya kuwa yenye nguvu, na wakati huo huo tunataka watu waje nchini mwetu," alisema. "Si mtu wa kusema hapana, huwezi kuingia, tunataka watu waje." Trump pia alitaja kwamba uchaguzi wake ulikuwa na uungwaji mkono wa muungano tofauti wa wapiga kura, na alisema anaona dalili ya kupangika upya kwa sababu chama cha Democratic hakiko sawa na fikra za nchi. "Huwezi kusema tu punguza polisi, mambo kama haya hayafanyi kazi na watu wanaelewa hilo," alieleza. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.